So ni mahusiano ambayo yamezidi kuwatatiza wengi, mahusiano ya Harmonize na Abby Chams, mahusiano ambayo watu wameshindwa kuyaamini, huku watu wakigawana misimamo, wengine wakisema kwamba labda ni project tu wanafanya pamoja, na wengine wakiamini kweli wanaweza kuwa katika penzi zito, kwa sababu watu wanamtafsiri Harmonize kama ni mtu ambaye amekuwa akipenda sana kutembea na wanawake ambao wana makalio makubwa. Hata yeye mwenyewe alikiri hadharani kwamba ni mtu ambaye anapenda big machine. So kulingana na Abby Chams ni mtoto mdogo mdogo petite, so watu hawaamini kwamba wanaweza kuwa katika mahusiano, ila Harmonize yeye mwenyewe katika ukurasa wake wa Instagram baada ya video nyingi kutrend yeye ya mwanzo wakiwa kwenye hotel, wakiwa kwenye restaurant akiwa analishwa na mkono ule ukasemekana ni wa Abby Chams, na wa video nyingine tena ambayo aliposti yeye mwenyewe akasema kwamba Nyash is big but brain is better. Na baadaye watu wakasema kwamba maybe Harmonize amebadili msimamo kwa sasa hivi haangalii tena makalio, na ndio maana ameamua kumchagua Abigail Chams hata kama yeye hana makalio, lakini kama alivyosema mwenyewe Nyash is big but brain is better. So yeah, ni story ambayo imezidi kuchukua headlines huku watu wengi wakitoa maoni yao tofauti tofauti, akiwemo Mwijaku ambaye alipinga vikali sana kwamba Harmonize hawezi kabisa kuwa na mahusiano na Abby Chams, na iwapo watakuwa kwenye mahusiano na Abby Chams basi Harmonize atakuwa anamchezea tu na wala hampendi ya ukweli. So Harmonize amezidi kuwaaminisha watu kwamba ni ukweli wako katika mapenzi na Abby Chams, na pia akaposti yeye mwenyewe kwa kuwaonya watu ambao wanamkejeli Abby Chams, wakamwambia kwamba wawache kumkejeli bibi yake. Na so pia kuna hii video ambayo ina trend ya ambayo inaonyesha Abigail na Harmonize wakiwa katika msafara wa kuelekea Dodoma kwenye mkutano wa CCM ambako wasanii wengi watakutana huko wafanye performance. Video ambayo inaonyesha Abby amemlalia kwenye bega kimahaba, design fulani ya kimahaba Harmonize, yani kama mtu na mpenzi wake kabisa, na ni video ambayo imezidi kupiga msasa hizo fununu za kwamba wako katika mahusiano. Mtazamo wako ni upi kuhusiana na Abby Chams na Harmonize? Niandikie hapo chini ya comment section, na vile vile nikusihi usikose kulike na kusubscribe, na la muhimu kabisa usikose kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notification wakati wote nitakapotoa post.